Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ni kwamba tunao mashehe wetu hapa baada ya kurejea safari yao kutoka Adelaide, sasa hivi wako Brisbane, na kesho Jumamosi tarehe 11 wameandaa muhadhara kabambe hapa wakina mama majira saa 9 za alasiri hapa hapa kwenye msikiti wetu hapa kwenye mswala wetu wa Ikhlas, mswala wetu huu ambao kwamba umeandaliwa na kutiwa maridadi na kuimarishwa na shirika letu la Kiislamu WADAK. Kwa hiyo tuwasikilize mashehe walikuwa kidogo wametoka nje ya Brisbane na sasa wamerejea. Kwako Sheikh Salum, tayari umesharejea Brisbane, umeshaiona hali ya Adelaide na hali ya Brisbane, ni lipi la kuambia Waislamu?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala habibina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam tasliman kathiran wa ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kweli kutembea ni neema katika neema za Allah tabaraka wa taala, na hasatan hapana kutembea katika kutafuta maovu au kutafuta dunia, lakini tunatafuta pepo tu, radhi za Allah tabaraka wa taala.
Jalla jalalu. Naam. Jalla jalalu.
Na tumekuta Waislamu wanafurahi sana, ni kama walikuwa na kiu cha kuonana na baadhi ya walimu wao ili waweze kuwasaidia katika pilika pilika au changamoto za jamii.
Naam. Naam.
Jamii zote zinafanana,
Ndio.
na kwa kuwa sote ni wanadamu, hata kama Uislamu wetu unatujalia kuwa juu ya ubinadamu wa kawaida, lakini tunazidiwa nguvu na baadhi ya watu ambao wanavuruga vuruga kwa maslahi yao ya kidunia pote pale wapo.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo tunaona hapa Brisbane mnajitahidi kupiga hatua, kwa sababu Waislamu kuwepo na Waislamu kuwa na nafasi ya kufanyia ibada zao ni juhudi zaidi.
Naam. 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 Ndio.
Kwanza kuwepo ni umoja, na bila umoja hakuna chochote kinafanyika.
Naam. Naam.
Na suna wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina aliunganisha kwanza watu na watu wa Muhajiruna na Answari, akawaunga kabisa, wakawa ndugu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo ni hekima kubwa sana, kwa sababu hata walikuwa hawasikilizani kwenye mambo fulani, lakini ule undugu wa imani uliwasikilizanisha sana.
Naam.
Ile ni nguzo kubwa sana ya kujenga jamii, na hiyo nguzo ikafatiwa na nguzo nyingine, mahala pa ibada, mahala pa kukutania wazee, vijana na watoto, mahala pa kuijengea ile jamii kiimani, maanake ilmu, kiibada, maanake zile sala tano. Ndio maana unakuta msikiti katika maisha ya Waislamu ndio uhai wote kwao, na nyinyi mmejitahidi kuthubutu. Yani usidhani watu wengine wanashindwa. Kwa nini? Wanaogopaga michango, sijui itapatikana haipatikani. Ya kazi za Allah, Allah ndiye atasukuma nafsi za watu kuleta hiyo michango, na ile msioifikiria yote kutumika na Allah ni ilmu kubwa sana na ni uchamungu mkubwa sana. Na kwingine pia wajafanikiwa, tunawatakia juhudi, tunawaombea kwa Allah jalla jalalu awajalie juhudi na muwe munapeana mifano mizuri, kwa sababu mfano mzuri unadumu duniani na akhera.
Jalla jalalu. Naam.
Vile vile mfano mbaya, watu wanamlani mtu mwenye mfano mbaya mpaka yaumul qiyama. Kwa ufupi, hayo ndio naweza nikasema toka tumekwenda tumerudi. Labda ule ambako hatukwenda, sijui Waislamu wana hali gani kule.
Naam.
Kwa hiyo nyinyi mjifanye kama ndio sasa Wazazi wa wale Waislamu wengine jirani zenu katika nchi moja japo kubwa, ili muweze kufanikisha watu wasiritadi au vijana wenu wasikosi imani ambacho tuliumbwa kwa ajili ya ibada.
Ndio. Naam.
Au billahi minash shaitani rajim, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuumba majini na watu ila kwa ajili ya ibada.
Ndio.
Na kwa hiyo ibada sio kufanyia majumbani peke yake, labda kwa dharura, lakini ibada za umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hufanyikia katika mikusanyiko, mahala panaitwa masjid.
Naam. Mashaallah.
Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Naam, jazakallahu khaira. Huyu ni mzee wetu, shekhe wetu Sheikh Salum kutoka Belgium na saha zake baada ya kuwa amerejea kutoka mkoa jirani wa Adelaide. Kwa hiyo tunakwenda kwa Sheikh Abdul Hamid. Sheikh Abdul Hamid, labda ni yepi ambayo unaweza ukawaambia Waislamu baada ya kuwa mmetoka Adelaide na kuwaona Waislamu wa kule na Waislamu walioko hapa na changamoto za hapa na pale, ni yepi ambayo unaweza ukawanasihi ndugu zetu wa kule Adelaide na hapa na duniani kote?
Alhamdulillahi wakafa fakam ata wa kam latafa wassalatu wassalamu ala almustafa amma ba'd. Kwa kweli tunamhimidi Allah mara tena, anatupa sana kwa kweli Allah na anatuhurumia sana. Swala na salam zimwelekee kiongozi Mustafa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kweli sintakuwa na mengi ya kuzungumza, maana amenitangulia mzee wetu, amezungumza mengi mazuri na amesharehesha kwa uzuri zaidi na kwa ufasaha. Ni kwamba tu Adelaide kule tumeona Waislamu wana mwamko kabisa, na wako ambao wanataka maendeleo ya dini yao na jamii yao, wako hawakosi vikwazo, lakini tuombe Allah awawafikishe, tuombe dua.
Amen.
Ama Waislamu wa Brisbane hapa mashallah, wameshapiga hatua kiasi fulani, wameshaanza msingi fondation. Kwa hiyo wameshapiga hatua, wanastahili kuigiwa na tuombe dua Allah tabaraka wataala awafikishe kuendelea.
Amen.
Na sisi tumerudi tena hapa Brisbane hapa ambapo ndo kwa wenyeji wetu, alhamdulillah tumefurahi na mapokezi bado yako mazuri kwa kweli. Watu wametufurahia na watu wakatusikiza kwa wingi, na kila mtu anataka tuende kumtembelea kwake mashallah, na watu wanalilia madarasa tofauti alhamdulillah. Wanaume wanasema sisi, wanawake wanasema siku yetu, wanakokotana katika hilo jambo, wanakokotana katika hilo jambo. Yote ni dalili ya kheri na ni dalili ya kwamba ni watu wanataka kheri, na wanasemaga Waarabu, awwalul matar alqatar thumma yansakhibu, mwanzo wa mvua inakuwa ni tonya, kisha matonya mengi yanakuwa yamemwagika. Kwa hiyo tunaomba iwe ni tonya ili kisha baadaye paje matonya mengi, iwe mvua yenye baraka na fanaka.
Na labda katika hizi siku mbili zilizosalia, kesho Jumamosi tarehe 11 majira la asiri mtakuwa na darasa hapa na kina mama, na Jumapili vile vile baada ya salati la asiri mtakuwa na darasa jamii yote ya Kiislamu, adake watakusanyika kwa pamoja kuja kukuwageni ndani ya huu msala wetu wa Ikhlas. Una yepi ya kuwaambia? Manake baada ya kesho kina mama, siku inayofuatia ndio itakuwa final ya kuagana kabisa na Waislamu, na wiki ijayo siku ya Jumatano mnarejea mlikotoka. Ni yepi ya kuambia katika maandalizi yenu ya hizi siku mbili?
Kukutana kwanza na wakina mama kesho ni jambo ambalo linatufurahisha kwa sababu wakina mama ni watu ambao wanabeba sana Uislamu na juhudi mashallah, kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sehemu zote mpaka hapa tumesikia kabisa wakina mama wana nguvu nyingi na wanapeleka mambo mengi sana ya Uislamu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuwapa siku yao mahsus ni jambo ambalo ni zuri.
Kuonyesha kama akina mama na wenyewe katika Uislamu ni watu tunawajali, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajitokeza hiyo hali, anapanga siku mahsusi kabisa, siku hasa ya kina mama, anazungumza nao.
Naam.
Hiyo ni kuonyesha kama akina mama sio watu wa kawaida, ni watu ambao wanastahili tu nasaha. Wakipigwa jeki, hatua zao zinakuwa zinaenda haraka haraka kuliko za wakina baba. Na siku ya mwisho tutakutana na watu wote katika kuaga, itakuwa ni muhadhara wa mwisho. Tunaomba tu watu waje, na sisi Allah tabaraka wa taala tuwafikishe katika hiyo siku, maana tutatoka kabisa na majozi.
Naam.
Tuko tumewazoea, tumeishi pamoja nanyi, tumefurahi mashallah. Kwa hiyo wanasema kila lenye mwanzo lina mwisho.
Naam, jazakallahu khaira. Labda kwa Sheikh Ibrahimu hapa na wewe kwako, ambaye kwamba ulituachia lugha ya athar. Waliwaambia hapa kabla hujasafiri tuache athar fulani katika Uislamu. Adelaide pia ulidokeza neno hilo la athar, na ni lipi ambalo wategemee Waislamu katika hizi siku mbili, kwa sababu athari hasa na naweza kuwa nakusudia kuhusu sadaka ya kudumu, sadakatul jaria. Sasa labda kwako utufahamishe inshallah.
Naam, bismillahi wakafa. Ashukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nadhani Sheikh Abdul Hamid anaweza kuwa ni shahidi. Unaona watu wa Europe wanajua Waislamu wa Australia, Amerika na kwinginepo, wanajua watu Uislamu wameutupa.
Naam. Naam.
Lakini tulipofika kwenye uwanja wa ndege tuliona mapokezi, kwanza furaha ya Waislamu, na pili katika zile juhudi walizozijitahidi, tunasema ni juhudi ndogo, lakini zina ujira mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Jalla jalal.
Na ndiyo maana tunasema katika kuzungumza athari ni kama vile umeacha watoto wanasoma Qur'ani hapa tunawaona, kama vile mtoto amekimu swala.
Naam.
Hizo ni athari, unaweka kitofu kizuri. Sisi tutaiacha dunia, warithi ni hao watoto. Ikiwa warithi watakuwa hawana mafunzo ya Mwenyezi Mungu na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unakuta watoto hawajui ibada, hawajui mafunzo ya dini.
Jalla jalal. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Lakini tunasema Allah awajalie Waislamu wa Brisbane na Waislamu kwenye tulitembelea Adelaide, ni athari sehemu kama hizi, vijiji kama hivi.
Naam. Naam.
Tizama safari yetu, tulitoka hapa Brisbane tukaelekea Adelaide. Furaha ni kuonesha kuwa wanatengeneza kitu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Jalla jalal.
Nawaombea Allah pia awajalie, awaruzuku waweze kupata na wenyewe sehemu yao ya ibada kama vile masjid, msalla, wafasi ya ibada, iwe ni mfano kama kitofu cha Brisbane, na wao wamepata kama vile mlivyopata hii zawadi hii.
Amin. Naam. Amin.
Muislamu anaweza kusema zawadi gani? Utakuja msikitini unasali, watoto wako watakuja watasoma Qur'ani, hiyo ni zawadi unaiacha, na hao watoto pia watakuombea dua. Ndio maana tunasema ni athari nzuri ukiacha watoto wanamjua Allah na wanajua mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jalla jalal.
Mimi nitawaomba Waislamu wote Ijumaa mosi, Ijumaa pili waje kusikiliza mashehe faida za kuaga nzuri ambazo itakuwa ni mtihani kwetu na kwao, kwa yale mashehe watawafikishia.
Naam.
Ikiwa wamekuhusia kumcha Mwenyezi Mungu, itakuwa ni mtihani kwako, ujue nitachukua njia gani ya kumcha Mwenyezi Mungu. Ni hayo tu ndio naweza nikawaambia Waislamu wa Australia, wasichoke, watumike na Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Ndio kazi nzuri, utapata mapesa kama vile mashehe walivyozungumza, faida nyingi, mapesa na mapesa, lakini hautomaliza.
Naam.
Lakini ukitumika na Mwenyezi Mungu ziko pale Allah anakuwekea bila shaka.
Jalla jalal. Jalla.
Kwa hiyo ni hayo tu mafupi. Tunashukuru sana kwa mapokezi yao na tunaomba Allah awazidishie takrima hizo ziendelee kila wakati wanapopokelewa mashehe na watumike na Allah kama nilivyotanguliza.
Naam.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khaira.